Baada ya ripoti ya BBI kuzinduliwa rasmi ukumbini Bomas Jumatatu, mdahalo sasa umegeukia utekelezaji, huku kambi tofauti za kisiasa zikiibuka. Wanaounga mkono mrengo wa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wanatoa msukumo wa kuharakishwa kwa shughuli zilizosalia ili kuhakikisha kuna wakati wa kutosha wa kuandaa kura ya maamuzi kabla ya uchaguzi mkuu. Wanawasuta wakereketo wa naibu wa Rais William Ruto kwa kile wanachodai ni kuibua vijisababu vya kupunguza kasi ya mchakato mzima.
I was very surprised today to then hear people now bringing in their submissions afresh. And it came from different people. Oh, I've looked at it and this does not. Yet they are perhaps failing to appreciate that there must come a time when the process of collecting views and drafting and redrafting must come to an end.
And those who say they want an opportunity to give further views, I think they will have an opportunity at the stage of public participation.
Akihojiwa kipekee na NTV, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Amos Kimunya alisema mikakati imewekwa kuhakikisha bunge litaweza kupitia miswada yote inayoambatana na kura ya maamuzi haraka iwezekanavyo ili kufanikisha kura ya maamuzi kabla ya uchaguzi mkuu.
The laws that we require to facilitate the referendum will be ready, I would say almost before we go in December for the long recess, because there's a commitment.
As far as the Constitutional Amendment Bill that is contained in this document is concerned, this is the bill that starts from page 57 of the report. This bill is sealed. The Constitutional Amendment Bill, we are not going to reopen these discussions that have taken 2 years.
Wandani wa Rais Kenyatta na Raila wana wasiwasi kuhusu hatua ya rais kutotoa mwelekeo wa taratibu za kufuatwa katika utekelezaji wa BBI ukumbini Bomas na kutawala kwa hoja kinzani na naibu wake Ruto.
It is now incumbent upon the BBI task force, the President Uhuru Kenyatta, the Right Honorable Prime Minister, to give a clear roadmap for the people of Kenya so that we can put to rest this topic on BBI.
Aidha, kuna nia ya kuzuia marekebisho ya sheria iliyochapishwa na kamati maalum ya BBI ya kubadilisha katiba, huku wandani wa rais na Raila wakihofia malumbano zaidi yatasambaratisha mswada huo.
There is no issue that you put on the table, including what food should we eat today, that you receive a consensus of the 47 million.
But isn't that the point? Because Yes, because
So that's why you go for a referendum, and within a referendum, you then say there is what percentage, must the law pass by so that we know that the majority of Kenyans supported it or not.
At least from the counties that are run by ODM, we know that they are ready to pass this document. By January, we will have almost all the counties having passed this document. We will not entertain people who want to reopen a discussion that they refused to participate in when the process was going on.
One of the challenges that BBI goes through is that it is one of the most mysterious constitutional changing process, which is almost like a private, it's almost like a privatized process.
Kennedy Mureithi, NTV.